Kwanza kwa majina naitwa Edwin ama jina ya udani utaniita Fulukutia. Hiyo ndio majina yangu kamili. Swala la mambo na Ebola, hiyo maneno kuhusu quarantine hii Kenya, si kwa ubaya, lakini unajua shida ni moja, wanatuletea wagonjwa kutoka nchi zingine wanaleta Kenya, so ni rahisi hata sisi wa Kenya kupata huo ugonjwa, sababu unajua wakichukua mgonjwa kutoka nchi nyingine kitambo atoke huko akuja afike penye wametengeneza hapa ama mahali wametenga ama mahali wanachenga hapo mahali tunaweka quarantine hapo. Unajua hapo kwa barabara, unajua hiyo ugonjwa ni kama unapopumua hii ugonjwa ni kama tunasambaza, isikuja tena ikawa kama wakati wa corona. Unajua corona watu wengi sana tuliumia, sababu hata sisi kama waendeshaji boda tulikosa hata abiria, sababu ukibeba abiria mtu anaona ni pengine hata homa imekuja, kama saa hii mimi niko na homa sasa, hata abiria anakataa, huwezi mpepa. Sasa mambo na quarantine hapa hapo, president wetu ingawa hata kama hivyo, lakini hajafanya vizuri, angekataa sababu Amerika iko pia na sehemu ambapo wangeweza kutenga hata waweza waweka hiyo nini mahali pa kuweka hao wagonjwa, lakini sisi hapa Kenya hatuko tayari kwa vitu kama hizo. Sasa naomba tu rais wetu afadhali atusaidie hapo mambo na quarantine hapa Kenya. Hapana, Ebola ni ugonjwa mbaya ambapo si ugonjwa ambao tunaweza ongelelea saa hii na mtu unajua ukishikwa tu na hiyo ugonjwa hiyo ni tayari tu umeenda. Sasa hatutaki watuletee wagonjwa kutoka nchi zingine watuletee Kenya, alafu sisi wengine tuko yani tunahatarisha hata maisha yetu. Kwa hivyo sisi hiyo mambo sioni kama iko sawa.
Kwa hivyo umekataa?
Mimi kwangu nimekataa. Yeah.
Asante sana ripota wetu. Mimi ni wanaita msanii hapa Bukembe. Ukiona hivi wenzetu tangu tutoke saa 12 asubuhi hatujapata hata shilingi 5 ya kunywa chai. Jana tulilala njaa. President alituahidi akasema maisha ni ya bottom up. Saa hizi kumbe ni kutuletea Ebola. Tumengoja hiyo bottom up imeshindikana. Sasa mimi naambia rais alete hiyo Ebola hapa Kenya watumalize, sababu hatuna vile tunaweza ikaa, tunaweza ishi. Tukufe hiyo Ebola itumalize kabisa, sababu tumeshindikana, hakuna mwenye anatusaidia. Sina maneno mengi, atumalize tuone ataongoza sasa nani. Ruto, leta hiyo quarantine uweke hata hapa Bukembe, tukufe. Hatuna mambo mengi.